Hajaachia kazi yote mpya tangu mwezi wa tatu mwaka jana alipofanya hivyo baada ya kuachia wimbo wa Jeje, moja kati ya ngoma kali ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu, mwaka 2020. Imepata viewers wengi kwa muda mchache sana, mpaka sasa hivi na viewers zaidi ya milioni 15. Lakini pia mwezi wa pili ilitoka kolabo yake akiwa na mpenzi wake wa zamani Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Kwa pamoja waliachia kolabo ya Gere, nayo pia ina viewers zaidi ya milioni 10 katika mtandao wa YouTube. Mwezi wa sita mwaka huu aliachia wimbo wa Karantini ambao umeimba na wasanii wote kutoka lebo ya Wasafi kuanzia Mbosso, Rayvanny, Lava Lava, Zuchu, Queen Darleen pamoja na mwenyewe mwanamuziki Diamond. Moja kati ya ngoma kali ambazo zimefanya vizuri ndani ya mwezi mmoja ikiwa na viewers zaidi ya milioni 6 na kupata streaming za kutosha, na mapokezi yake yalikuwa makubwa. Tuliona iliingia trending kwenye nchi kubwa Marekani kama Canada, UK na mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri. Mwanamuziki Diamond amekuwa kimya na huenda anajipanga kuachia ngoma, na ni miezi minne imepita tangu tulipomsikia kupitia wimbo wa Jeje, na ameingia location kushuti ngoma mpya ya Maboko akiwa na Rayvanny, na huenda ikatoka muda wote kuanzia sasa hivi. Imeshatoka audio, bado video tu ambayo inasubiriwa kutoka mpaka muda huu. Na Rayvanny naye pia mwaka huu ametoa EP yake ya Flower ambayo inafanya vizuri, na mwezi wa saba kesho kutwa hapo tarehe 18 tutasikiliza na utafanyika uzinduzi mkubwa wa EP ya Zuchu ya M Zuchu pande za Mlimani City.